Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba asilimia kubwa ya wakulima nchini wanaathirika na mazao duni kwa kutumia mbolea ghushi inayopatikana kwa bei nafuu. Hii ni kutokana na hali ya kwamba hawana uwezo wa kununua mbolea iliyoidhinishwa na wataalam, kando na kushindwa kutofautisha mbolea bora na ile ya ghushi. Wakulima hao sasa wanaitaka bodi ya nafaka na mazao kupakia mbolea inayotolewa na serikali kwa vipimo vidogo ili waweze kumudu gharama.
Kwenye kikao hiki cha siku moja cha kutoa hamasa kwa wakulima na ambacho kiliwaleta pamoja wataalam wa kilimo na wauzaji mbolea mjini Busia, imebainika kuwa baadhi ya wakulima katika kaunti ya Busia hawana mashamba ya kutosha na kwa sasa wanafanya kilimo kwenye vipande vidogo vya ardhi na kulazimika kununua mbolea ghushi inayopakiwa kwa viwango vidogo mitaani. Hali hii inawasababisha kukosa kunufaika na kilimo kando na kuathiri pakubwa mazao yao. Wakulima hawa wametoa wito kwa kampuni za kutengeneza mbolea kupakia mbolea kwa kiwango ambacho kinawiana na uwezo wao ili kuwaepusha na matumizi ya mbolea ghushi inayouzwa kwa bei rahisi.
Tumekuwa na changamoto sababu maybe uko na kiasi ya shamba kidogo na inatakana ununue mbolea 50 kg, maybe hiyo pesa huna. Sasa utaenda hapo kwenda kununua hizi rejareja na hizo hakuna kitu itakusaidia. Kama wanaweza kuconsider sisi wakulima wadogo, watufanyie packaging ya hata kilo 1, 2 ikiendelea.
Sasa hiyo pesa ya kwenda kununua hiyo kidogo inakuwa changamoto. Sasa inabidi tuenda nunue hiyo unasema ni ghushi ambayo ina affect kwa sababu sasa unajua hawezi pata mazao mazuri. Hii ghushi si kama ile nzuri kutoka dukani.
Usemi huu unajiri majuma machache tu baada ya matamshi ya mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo na mifugo KALRO eneo la Kabete, Dr. Esther Gikonyo, ambaye alifichua kuwepo kwa mbolea ghushi na kuwashauri wakulima kupima mbolea kabla ya kutumia.
Wafanyi biashara wa kweli wanataka pesa mingi, wanaweza kuwa wana adulterate hiyo fertilizer, inaongezwa vitu ingine, na kwa hivyo madini yenye iko kwa hiyo fertilizer sio ile imeonyeshwa kwa gunia, iko chini.
Aidha, Gikonyo aliwashauri wakulima kuwa na mazoea ya kupima udongo ili kufahamu kiasi na aina ya mbolea wanayotumia, ikizingatiwa kuwa asilimia 63 ya udongo nchini ina asidi kupita kiasi.
Kwa vile tumetumia udongo wetu sana, kitu ya kwanza imekuwa na hali ya kuwa na ukali, that is the soil acidity. Kwa hivyo ningewaumiza nyinyi wakulima ya kwamba muwe mnapima udongo. Udongo ikipimwa inajulikana hiyo ukali yake, hiyo pH ya udongo iko kwa level gani.
Mostly what we do as an organization, we sensitize farmers on good agricultural practices, proper application of fertilizer, application of lime, and also general agriculture knowledge so that they're able to improve their yields.
Kwa Attain Food Security, mwanzo kabisa lazima tukue wale watu wa kuelimisha wakulima wawe watu wa kupata bidhaa kwenye zile agroveti zenye ziko well established.
Baadhi ya wakulima wanaelezea manufaa ya mafunzo hayo.
Sikuwa najua kutofautisha, lakini leo vile baada ya mafunzo nimejua. Nimejua ukinunua mbolea yenye imekaa imefunguliwa inauzwa kwa gorogoro, hii hakuna kitu unafanya. Mbolea nzuri ni ile itakuwa iko packed.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Nao wakazi wa eneo la Naivasha kaunti